Karibu tena. Jana kuliweza kuhappen tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii, Wema Sepetu pamoja na Tunda Cappuccino Mama Lola kuweza kurushiana maneno makali, na hii ni baada tu ya Wema Sepetu kuweza kuonekana katika moja ya video ambayo iliweza kutrendi akiwa anamgombeza Lola. Jana Lola pamoja na baba yake Whozu waliweza kutoka auti huku akiwa wameambatana na mama yake wa kambo huyo Wema Sepetu, waliweza kuonekana katika moja eneo wakiwa wanafurahi kwa pamoja kuweza kucheza, na hii ni baada tu ya kuweza Whozu kuwatoa auti mtoto wake huyo Lola pamoja na mpenzi wake ambaye ni Wema Sepetu. Sasa Wema aliweza kuonekana katika moja ya video akiwa anamgombeza Lola kwa kile kitendo ambacho Lola alikuwa akifanya hapo kikimchukiza Wema Sepetu. Sasa mama yake na Lola ambaye ni Tunda aliweza kuona hiyo clip fupi katika mitandao ya kijamii, Wema Sepetu akiwa anamgombeza mtoto wake huyo Lola na kuweza kupaniki kumwashia moto kwa kitendo ambacho Wema Sepetu alichokifanya kwamba sio kizuri, kwa nini anamgombeza mtoto na kufanya mpaka mtoto akose raha. Hiyo jana walipokuwa wametoka out, Whozu pamoja na Wema Sepetu akiwa ameambatana na mtoto wa Tunda Cappuccino ambaye ni Lola. Wema Sepetu aliweza kuonekana akiwa kalipia Lola kwa kile kitendo ambacho Lola alikuwa akifanya kiliweza kuwa sio kizuri. Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa akimkanya kwamba acha kufanya hivi, sio vizuri. Sasa Lola akawa anaona kama vile amegombezwa na kusababisha kuanza kulia, kitendo ambacho kiliweza kumfanya mama yake huyo Tunda Cappuccino kuweza kumjia juu Wema Sepetu na kuweza kumrushia maneno makali katika mitandao ya kijamii. Tunda Cappuccino aliweza kuibuka na kudai kwamba hataki kunyanyasiwa mtoto wake, kama ameshindwa kumlea amrudishe kwa mama yake kwa sababu mama yake bado yuko hai. Hivyo kitendo ambacho amekifanya Wema Sepetu sio kizuri. Mchambeza mwanangu, mimi staki, naomba kabisa ukome tena ushike adabu yako, staki uninyanyasie mwanangu. Hayo ni maneno ya Tunda ambayo jana aliweza kumwambia Wema Sepetu baada tu ya Wema kuweza kuonekana pamoja na mtoto wake huyo Lola. Lola alikuwa jana ametolewa auti na baba yake huyo Whozu pamoja na mama yake huyo wa kambo ambaye ni Wema Sepetu, na waliweza kuonekana katika video pamoja na picha mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii wakiwa pamoja. Lola alikuwa amebebwa na mama yake huyo wa kambo ambaye ni Wema Sepetu. Lola ni mtundu sana, alikuwa akimsumbua Wema Sepetu. Sasa kitendo ambacho Wema kilimfanya aweze kumkanya na kuweza kumwambia acha, hichi ni kibaya. Lola akawa ameweza kuangua kilio, kuweza kulia. Sasa kile kitendo cha kulia kiliweza kumgusa mama yake huyo Tunda Cappuccino, na hatimaye Tunda akawa ameweza kumwashia moto Wema Sepetu kudai kwamba anamnyanyasia mwanae, kama ameshindwa kumlea amrudishe kwa mama yake. Jana hiyo katika mitandao ya kijamii mida ya jioni tu kuliweza kuhappen tukio hili kubwa la Wema Sepetu pamoja na Tunda Cappuccino kuweza kurushiana maneno makali katika mitandao ya kijamii. Tunajua kwamba Wema aliweza kumuibia mume wake huyo Whozu, ambacho kilimfanya Tunda kuwa na kinyongo mpaka leo kwa kile ambacho Wema Sepetu alichokifanya cha kuweza kumchukulia baba wa mtoto wake huyo Whozu. So bwana, jana Tunda ameweza kumwashia moto kwelikweli Wema Sepetu kudai kwamba na yeye pia azae wa kwake ndiye amgombeze, kitendo ambacho kiliweza kuibua hisia kubwa nyingi kwa mashabiki baada tu ya Wema Sepetu pamoja na Tunda Cappuccino kuweza kuwashiana moto katika mitandao ya kijamii. Wema akidai kwamba lazima amuonye mtoto kwa sababu yule ni mtoto na ana haki ya kuweza kumuonya, na pia ni mtoto wake kwa sababu yeye Wema Sepetu ana mahusiano ya kimapenzi na baba wa mtoto, hivyo yeye anasimama kama mama wa mtoto, lazima awajibike katika malezi na kuweza kumuonya Lola kwa yale ambayo atakuwa akiyafanya yasiyokuwa mazuri. Lazima Wema Sepetu aweze kumuonya na kuweza kumkanya. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana kuendelea kuwa nami. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu.